Karibu sana Pastor Guillaume.
Asante.
Tumeshukuru sana leo kuona kwamba umekuwa mwalimu kwenye programu hii ya wanaume. Ni mojawapo ya vizio zenye tunataka zikuwe Winnipeg juu ya wanaume. Bo, na kama vile ulikuwa mwalimu, sijui mawazo yako ni yapi, unaweza kuongea nini kuhusu journée ya leo?
Kuhusu journée ya leo, ninamshukuru Mungu kwanza aliyepatia kiongozi ufunuo hii kwa ajili ya kufundisha wababa. Kwa ajili neno la Mungu nasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Maarifa iko ya muhimu mu maisha ya mwanadamu, sababu kuna vingine mtu anafanya sababu ya ignorance wala kukosa information. Alors, wakati mtu yuko informé, inamsaidia kuéviter maerreurs fulani, inamsaidia kuéviter maerreurs fulani mu maisha. Thème ya leo ilikuwa le mandat que Dieu a investi dans l'homme. Alors, ile mandat yenye Mungu aliinvestire mu mwanadamu tumekwisha kusema kwa labda kwa ufupi. Wakati Mungu aliumba mwanadamu, ilikuwa na mission fulani, kutaka ile kazi yenye Mungu iko nayo mbinguni mwanadamu naye aifanye hapa duniani, na ule mwanadamu ni mwanaume, l'homme aifanye hapa duniani. Sababu gani ni mwanaume? Sababu wakati aliumba Adamu, kisha kuumba Adamu akamupatia msaidizi. Wakati alimupa msaidizi, ilionyesha kama Eve ambaye aliumbwa kama mke wa Adamu atakuwa msaidizi wake. Na msaidizi wa mtu sikusema ya kwamba yeye ndio anakuwa chini, hapana. Ni msaidizi, ni kusema anakia kumcompléter mafaiblesse zake, yeye anakia kuongeza nguvu yenye Mungu alitia ndani yake au msaada kwa mume wake. Na tumepima kuonyesha kwa ufupi kama rôle yenye Kristo alijua hapa chini ya jua ni mwanaume njo anaijue kwa mwanamke, sababu Yesu Kristo alikuja kuokoa mwanadamu. Na sasa neno la Mungu linasema ya kwamba kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa, mwanaume ni kichwa cha mkewe. Ni kusema wakati yenye mtu mwanaume anajua ya kwamba iko na daraka ya kuweza kutumikia mke wake, kutumikia jamaa lake, kama vile Kristo naye alijitoa kwa ajili ya kanisa, pale mwanaume ataonekana kuwa mwanaume ambaye anastahili. Asante.
Amen. Asante sana mchungaji, tunashukuru na tunasema asante kwa ajili ya hii huduma, na sijui kuna recommendation ingine kuhusu mkutano kama hii tena ama?
Asante. Mkutano kama hii, recommandation kama vile nimesema, mafundisho inahitajika. Kama kuna mtu anahitaji mafundisho ni mwanaume, sababu mwanaume njo kichwa.
Ndio.
Tumepima kuonyesha ya kwamba kukitoka défaillance mjamaa, kukitoka défaillance labda mkanisa, ni kiongozi kwanza ndio wanaona.
Njoo wanaangalia.
Lakini kama kiongozi iko na mafundisho ya kutosha, iko na information ya kutosha, na ni pale anakuwa mwana.
Ambayo wewe umekuwa mojawapo wa walimu za leo hii program ya wanaume, sababu tunakuwa na watu wengi ambao wanazungumza maswali, wanasema kwamba wanaume hawapatikanaki, wao wanaume hawafanyiwagi mikutano. Lakini nashukuru sana Pastor kwa kuweza kuwa na mawazo na wale ambao wamejiunga kwenye kanisa la Philadelphia na makanisa mengine, wachungaji ambao walikuwa hapa wakitaka kufanya mkutano huu wa wanaume, na tunajua kwamba tunaenda kuondoka sasa kwa mafunzo ya wanaume. So kulikuwa na swali ambalo lilikuja, ijapokuwa ningependa uweze kulijibia ili uweze kusaidia wanaume wengine. Swali ni hili: Mwanaume ama mchungaji anaongoza kanisa, lakini mke wake haendaki kanisa, anashindanga nyumbani, lakini mchungaji ni mchungaji wa kanisa. Wala mke anaingia kanisa lingine, lakini mume anaongoza kanisa, lakini mke haingiaki kanisa la mume wake. Unasema nini hapa kuhusu hili jambo, kusaidia wengine?
Asante mtumishi wa Mungu Baleke kwa swali lako, tutajitahidi kujibia. Umeuliza vizuri na kweli kabisa, kufuatana na maisha, kwa mambo tunaishi katika maisha ile unauliza ni kweli hiyo kabisa, inafika mara nyingi. Kuna watumishi ambao wake zao hawajali kanisa, wengine labda wanaingia fasi nyingine. Mimi siwezi kujibia utofauti ya kibiblia, nitajibia kufuatana na vile Biblia inasema. Kama vile tulifundisha, tulijitahidi kufundisha kwa siku ya leo, tulionyesha ya kwamba mume ndiye kichwa cha mke kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Ni kusema swali ama jibu inaweza kupatikana pale wakati deja unajirepresente kama we mwanaume njo kichwa, kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Ni kusema ya kwamba uangalie Kristo anajikomporte namna gani wakati kuna kondoo ambayo iko mbali haimfuati. Kristo kama mchungaji anafanya nini wakati kuna kondoo ambayo haimfuati? Yesu Bwana wa kanisa. Ni kusema mume anakuwa na wajibu ya kujua role yake sawa kichwa ya mke wake. Rezo zinaweza kuwa mbili wala tatu wala sijue zaidi ya tatu. Inaweza kuwa labda mume hajue kabisa role yake sawa mwanaume, hajikomporte sawa responsable, hakuya convaincre mke wake kama yeye kabisa ni kichwa. Unajua, kuna mengine kama vile tulisema mwanaume hawezi kujitaya mnyumba kama mimi ndio bwana, mimi ndio baba. Hapana, yo peke itajifanya kufuatana na vile mtu anajikomporte. Comportement ya bwana ndio tavuta mwanamke kuingia kanisa, sababu pale deja kama Kristo ndio bwana wa kanisa na bibi naye bwana anaonekana njo kichwa na njo bwana wake. Ni kusema anamsimamia, anakuwa kiongozi wake kama vile Kristo pia ni kiongozi wa kanisa. Mume anapaswa tumika zaidi kusudi aconvaincre mke wake kufika. Labda mke wake hajaokoka, balipendana tu, Bwana alijaliwa neema kuokoka, kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wake. Sasa pale Bwana atakuwa mchungaji wa mke wake, ni yeye atamfundisha neno la Mungu, sababu ndani yake muna neno la Mungu na atamtransmettre yale ambayo Mungu ameweka ndani yake. Ni sawa vile tulisema ya kwamba Mungu wakati aliumba mwanadamu ama aliumba mwanaume alimwambia mwende mkazae, mkazae. Tulionyesha ya kwamba kuzaa haiko tu kuzaa ama kuzaa watoto, lakini kuna ile kuzaa ni kusema kujireproduire pia. Wewe ambaye ulimpokea Kristo pia uvute wengine kwa Yesu. Ile ni mojawapo pia ya kuzaa. Ni kusema wewe umekwisha kuokoka, uconvaincre sasa mke wako naye apate kuja kwa Yesu Kristo. Ni kusema a force ya kufunzwa, a force ya kupokea neno la Mungu, mke pia anaweza kubadilika. Sababu neno la Mungu linasema ya kwamba imani huja kwa kusikia sikia neno la Mungu. Kama vile Kristo hakuchokaka kwa ajili yetu, alikuja akatufia Goligota, alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Mume naye sherti ajitoe kama vile Kristo alivyojitoa kwa ajili ya kanisa. Ile njoo ninasikia ninaweza kujibia pale. Sijui kama unarizika mtumishi wa Mungu.
Asante sana mchungaji, nashukuru kabisa kwa kuweza kusaidia.
Asante.
Kwa hiyo so unamaanisha kwamba lazima mke asimame pia na mume katika huduma zake.
Normalement mke anapashwa kusindikiza mume wake katika huduma.
Sababu wakati famille habiendeke, ule mtumishi asijatendre kama Wakristo watamsikia wakati mke wake hamsikie, habasemee kumeme onde na mke wake. Nikisema ya kwamba kama nyumbani vinaendeka ni pale ndio vinapaswa kuanzia. Kama alishindwa convaincre mke wake, haitakuwa facile convaincre watu wengine ambao hawaishi nao kusema ya kwamba mfuate Kristo. Ni kusema sherti aombe Mungu, sababu ile kazi ya kufanya huduma ni Mungu anatupatia, ni yeye anatupatia ile sagesse. Sagesse tunaipata katika neno lake, ni yeye anatupatia akili. Ni kusema kwa Mungu tunapata pumzi ya uhai, tunapata akili, tunapata pia sagesse ambayo tunapokea kupitia neno lake. Na ile sagesse ya Mungu ndio inatusaidia kuresoudre maprobleme zilizo ngumu. Hakuna mtu anaweza kuresoudre probleme ile, surtout ile ya kiroho, kwa akili yake binafsi. Ni Mungu anatusaidia kuweza kureusir. Asante.
Neno la mwisho mchungaji, ambaye nataka kuuliza, unasema nini kwa ajili ya wale wanaume ambao wanaachaga wanawake na watoto waende kanisani kisha wao wanabaki nyumbani? Unasema nini?
Kama vile tulisema mafundisho, tulisema mtu wa kwanza mwenye anapashwa kuwa na lazima ya kutafuta Mungu ni mwanaume. Sababu mwanaume kama kichwa iko sawa, viungo vyote vitatembea sawa. Nikusema kama mwanaume anapokea neno la Mungu, anapokea wokovu, ile wokovu itambukia kule chini, itambukia mke, itambukia watoto. Lakini kama ni contraire, iko itakuwa vigumu. Nikusema ule mwanaume mwenyewe haingie kanisani, sijui atashinda haikuongoza. Ni Mungu anatujalia, anatupatia hekima, ndiye anatupatia maarifa ya kuweza kuongoza kundi ambalo alitupatia. Sasa kwa akili zake mwenyewe sijui yeye atarahisisha namna gani, maproblema atazitatua namna gani, na Mungu anatuwezesha kutatua maproblema. Ni kusema kila mwanaume kitu anapaswa kutafuta hapa chini ya jua ni kutafuta kuwa en bonne relation na Mungu. Sababu ukiwa rafiki wa Mungu, kufuatana vile tulipima kufundisha, tulileta example fulani, wale ambao walitembea na Mungu, Mungu alikuwa anawafunulia siri namna wataongoza kundi ambao wako nayo. Tulionyesha habari za Musa, namna gani Mungu alimfunulia wakati walipata vita jangwani, Mungu alimfunulia namna gani atafanya kusudi apate kushinda ile vita. Na kweli sababu alitii neno la Mungu, Mungu aliweza kumuongoza kwa kushinda ile vita. Tena Musa wakati alienda kuondoa wana wa Israeli Misri, haikukuwa fasili. Haikukuwa fasili. Mungu aliwapatia karanta huko Misri. Wakati walifika Misri walifanya ile miaka 40, lakini pia Farao akaongeza naye yake miaka 3. Ile miaka 3 ilikuwa ya negotiation. Ilikuwa ya negotiation. Lakini sababu alitembea, alikuwa na Mungu. Mungu alikuwa naye, Mungu alimwezesha kuresiste na kuweza kuconvaincre Farao kusudi alibere wana wa Israeli wapate kwenda kwa nchi ya Kanani. Asante.
Asante sana, nashukuru mchungaji, Mungu akubariki na Mungu aendelee kukutia nguvu na kufungulia zaidi maono kuhusu kufundisha wanaume.
Asante. Ndio, asante. Asante.
Ubarikiwe sana na karibu kwenye Winnipeg Swahili TV. Mungu akubariki.
Asante.
Asante. For this interview, Swahili TV Live gonna be speaking about today's activity, about men's conference today in Philadelphia Miracle Ministry. What can you talk about? You can speak in French, you can speak in any language you feel.
Sure. Thank you.
Welcome.
Thank you very much for the opportunity given to me.
Yes.
It was a lovely, wonderful, wonderful time that we had together today. We were talking about, I took a lot of notes, the mandate and the power given, the mandate and the power given to man by God. And one of the things that God gave to man was regarding the stewardship. And I want to talk a little bit about the stewardship, things that I have learned in stewardship. One thing is leadership and guidance. Here, a man must provide moral, ethical leadership within the family, setting a positive example, guiding family members in making sound decisions. That's the first thing. Second one is financial responsibility.
The man always must know how to manage the family's finance prudently, ensuring that resources are used wisely, saving for the future and providing the family's need. Third thing was the emotional support. A man must always be ready to provide emotional support to the woman or to the family member. Here, the man has to offer emotional stability and support to family members, fostering a nurturing and loving environment. Fourth thing, it is the education and the development. Being a man, you don't settle. You must always be into the education and the development of self as well as the family. Here you have to encourage and support the education and the personal development of all the members of the family in order to enable them to grow. Fifth thing was health and well-being. It is very important that man must ensure the physical and the mental health of the family members by promoting healthy lifestyle, regular medical check, and emotional well-being. Mental health is very important to men. Mental health. Six, household management. Household management, here the man must oversee the smoothness of the running of the house. This includes maintenance at home and managing all the things that are home. A man, you need to do that. You want to be a man, you have to know how to maintain not only the house, to maintain also your wife. Seven, community involvement. Once you want to be a man, you don't just settle and sit there and go to church and come back. No, you need to be engaged in community development by participating in community services. Come and sweep in the church, go out to a food bank and do some local community work. And the first and the last one, which is the spiritual guidance. Every man is the apostle, the prophet, the evangelist, the pastor, and the teacher of the family, the whole fivefold ministries. A man needs to know how to give advice, how to give prophecies, how to teach and admonish his own family. C'était vraiment une très belle conférence. Je souhaite que ceci puisse continuer dans beaucoup de nos communautés et ça sera vraiment très bien. Voilà tout ce que j'avais pour nous, les hommes. Je nous félicite et je nous souhaite une très bonne fête des pères. Merci beaucoup. Je me remercie, Pasteur Baleke, de m'avoir donné ce temps ici. Thank you so much.
Nous serons en direct.
Thank you.
Hein?
Okay. Okay.
Merci beaucoup.
Papa Baleke. Bonsoir, bonsoir, peuple de Dieu. Moi, c'est le frère Moïse, appelé autrement évangéliste Moïse Niembo. Juste, j'étais dans la belle conférence qui s'est passée aujourd'hui à Philadelphie, là où nous avons parlé des différents aspects que nous avons par rapport à la vie actuelle, surtout dans nos foyers. Et par cette occasion, nous avons eu quand même à poser différentes questions. Nous avons eu des questions pertinentes qui nous ont beaucoup aidés à décortiquer, à comprendre c'était quoi la conférence en soi d'aujourd'hui. Et cette conférence, c'était sur le pouvoir de l'homme, la domination de l'homme sur tout ce que Dieu l'a donné comme pouvoir de dominer sur terre. Plus particulièrement dans la famille, là où nous avons la force et le pouvoir de dominer, de parler, de prendre autorité. Mais nous avons eu certains arguments et aussi des résolutions dans lesquelles on nous a dit Comment on devrait agir dans nos foyers, comment on peut gérer nos foyers, comment on peut être responsable de nos foyers, comment on peut dominer sur nos femmes. Et c'était à cette occasion, l'occasion des Father's Day, et nous avons eu à parler dans différents aspects donc, qui est important pour les jeunes, je pense, parce que nous sommes en train de voir comment on peut organiser autrement pour que ça soit pour tout le monde, pour toute la communauté de Winnipeg. Merci beaucoup. Je vais vouloir que tous les jeunes puissent encore participer à cette belle conférence qui se passera le mois prochain, qui va encore impacter les jeunes sur la manière de comment vivre dans cette communauté, surtout comment avoir le pouvoir sur sa famille, comment gérer la famille. Parce que la plupart des gens ne savent pas comment on peut gérer la famille, comment on peut faire les histoires, mais je pense à travers cette conférence, nous pouvons avoir une idée comment nous pouvons aider, comment vivre dans notre foyer. En tout cas, merci beaucoup. Je pense cette vidéo sera pour vous un appel responsable de nos foyers, comment on peut dominer sur nos femmes. Et c'était à cette occasion, l'occasion des Father's Day, et nous avons eu à parler dans différents aspects donc, qui est important pour les jeunes, je pense, parce que nous sommes en train de voir comment on peut organiser autrement pour que ça soit pour tout le monde, pour toute la communauté de Winnipeg. Merci beaucoup. Je vais vouloir que tous les jeunes puissent encore participer à cette belle conférence qui se passera le mois prochain, qui va encore impacter les jeunes sur la manière de comment vivre dans cette communauté, surtout comment avoir le pouvoir sur sa famille, comment gérer la famille. Parce que la plupart des gens ne savent pas comment on peut gérer la famille, comment on peut faire les histoires, mais je pense à travers cette conférence, nous pouvons avoir une idée comment nous pouvons aider, comment vivre dans notre foyer. En tout cas, merci beaucoup. Je pense cette vidéo sera pour vous un appel afin de venir participer, avoir certaines choses que peut-être vos parents n'ont pas eu le temps de vous parler de cela. Mais au travers de cette conférence, vous pouvez avoir toutes ces idées qui pourraient vous faire avancer. Comme par exemple, moi, j'ai relevé une question pertinente qui pourrait facilement me faire avancer et me donner aussi envie de me marier, parce que je me disais, bon, je n'allais pas me marier. Bon, pourquoi d'ailleurs se marier? À quoi bon de se marier? Bon, alors j'ai compris au travers la parole, au travers les hommes de Dieu, Papa Guillaume qui était là, qui nous a donné des bons arguments. Il y avait beaucoup de papas qui nous ont donné des arguments et qui nous ont donné encore, nous solidifier afin que nous puissions encore avoir envie de se marier et un jour être appelé responsable et aussi, imagine, quelqu'un qui pourrait dominer sur sa famille. Donc, allons-y jeunes, venons plus et nous allons découvrir ce que Dieu attend de nous pour cette conférence qui viendra le mois prochain. Merci beaucoup.
Et continuez à suivre Winnipeg Swahili
Continuez à suivre, continuez toujours à suivre Winnipeg Swahili TV avec le pasteur Baleke.
Swahili TV.
C'est wow.
Wow. Karibu sana Pastor kwa kuweza kujiunga nasi kwenye Winnipeg Swahili TV na haswa zaidi kwenye program yetu tulikuwa nayo leo. So ningetaka uweze kujitambulisha na watu waweze kujua wewe ni nani na unafanya nini, na haswa zaidi umecontribute aje sana kwa ajili ya mkutano wa siku ya leo. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji wa Winnipeg Swahili TV. Mbele kwanza kwa kujitambulisha, majina yangu ni Pasteur Deo Sepa Joseph. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tulikuwa mahali hapa katika kanisa la Philadelphia Miracle Ministry kwa ajili ya mkutano wa wanaume ambao ni Men Conference, ambayo ilikuwa ilikusanyisha wanaume kutoka maeneo mbalimbali katika huu mji wa Winnipeg katika nchi ya Canada. Na kusudi letu la kukusanyika siku ya leo mahali hapa pa kanisa la Philadelphia Miracle Ministry ilikuwa ni kwamba tupate kuzungumza kuhusu mada ambayo ilikuwa imeandaliwa na kanisa hili na department ya wanaume, so men department ya wa Philadelphia Miracle Ministry ndio walikuwa wameorganize this conference, na ikiwa mimi ndio mmoja wa wao, I'm now the leader in that Department, main department for this Church of Philadelphia Miracle Ministry, also a pastor in this ministry. So the topic of today, ama mada yetu ya siku ya leo, tulikuwa tunaongelea kuhusu the mandate and the power invested by God in men. So tulikuwa tunagusia zile ambazo ni jukumu ama mandate ile ambayo Mungu alipatia mwanaume na nguvu zile aliwekeza ndani ya mwanaume. So tumepata kujifunza mambo mengi. Tulikuwa na waalikwa wetu, tulikuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Guillaume, tulikuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Theo, who is the father of this house. So tunashukuru Mungu, wamekuwa wa baraka sana kwetu, wametufunza mambo mengi ambayo tulikuwa tunayajua. Kupitia mafundisho yao tumepata kuelewa mengi. Ukweli ni kwamba ni katika hali ya kujifunza ndo mtu anajua, because it's through knowledge we have understanding. You can't understand something yenye haujasoma, haujajifunza. So kupitia mafundisho tulipata understanding. So after that, so tumetoka katika hii room with a word of wisdom. Tumetoka hapa na hekima fulani na itatusaidia katika maisha yetu. Na hiyo ndio ilikuwa makusudi sana kwetu kuleta huu mkutano mahali hapa katika mji wa Winnipeg hapa Canada, ili tupate kuhimiza wanaume, ili tupate kuhimiza wanaume kuelewa ya kwamba kuna umuhimu wa kumtumikia Mungu, kuna umuhimu wa kuelewa kwamba kuna kazi Mungu anaifanya ndani ya mwanaume na kuna majukumu Mungu amempatia mwanaume na kuna gisi mwenye kukupea ule uwezo anatarajia gisi ufanye mambo. Na walikuwa wakitusaidia kuelewa haya yote, wamekuwa wakitufunza. Tumetumia masaa zaidi ya mawili tukifunzwa na wao, tukielekezwa na wao, tukioneshwa umuhimu haya mambo na tukipata kuelewa. Mfano, wametueleza kwamba tumepata kuelewa kwamba a man has a dominion over creation. So mwanaume ana uwezo wa kuumba vitu. Mungu amempea uwezo wa kuumba vitu sababu alimuumba kwa mfano wake, na kama ni mfano wake, Mungu anapokuwa na uwezo wa kuumba, aliamini pia mwanadamu ataendelea pia kuviumba vitu, ataendelea kuvifanya vitu, basi alimpea huo uwezo. Nashukuru Mungu juu ya mtumishi wa Mungu Pastor Guillaume alipata kutuoneza kwa kupanua zaidi, kwa upana ya kwamba tunapaswa kuelewa ya kwamba kwa nini Mungu akaumba mwanadamu siku ya mwisho na baada ya pale hakuumba chochote. Alielewa ya kwamba Mungu alijua ya kwamba baada ya kuumba mwanadamu hakuumba tena chochote, ikawa ni ndio last step, sababu alijua mwanadamu ataendelesha chochote kile kilikuwa kimebaki, alimpea ule uwezo wa kukifanya baadaye. So Mungu abariki sana mtumishi wa Mungu Pastor Guillaume kwa kutupatia hiyo ufahamu. So mwanadamu yuko na uwezo wa kuumba, mwanadamu ako na stewardship spirit, ako na uwezo wa ku mentor stewardship of the earth. Also mwanadamu iko na ile ambayo tumejifunza leo, tumejifunza kwamba mwanadamu iko na spiritual leadership. Mwanadamu is a leader, mwanaume ni leader, mwanaume ni leader, mwanaume ni leader. If you are not a leader, so it means that you are missing something. So God created you as a man to lead. God created you as a man to have that stewardship of the earth, also have dominion over the creation. Another thing tumejifunza siku ya leo, it's about evangelism and discipleship. A man He's an evangelist. You should influence others to follow Christ. Being a man in Christ, you are also called to influence others to follow Christ. You are also called to be a good disciple, to also to work as a leader to help others to come to Christ. You are not only a man by name, but you are a man for a reason. You are a man for a purpose, to lead, to evangelize, also to help others to have wisdom and knowledge, strengthen others and encourage others, a leadership and governance. So those are things we have been learning here together with men of God that the Lord allowed them to be with us, teaching us, expanding our mind. That's why I always say that opportunities, the opportunities zikikuja, don't miss it. Use it. Use those opportunities. We were lucky to be elected by God and to participate in this big conference, this mega conference we had today in this Church of Philadelphia Miracle Ministry here in Winnipeg in Canada. So we are blessing the Lord, we are thanking the Lord for the opportunity. We bless the Lord also for using his men of God to come here and teach us and Give us this word of wisdom. So we always learn about spiritual warfare. We received also the communication from our men of God, our fathers in the house. Walitufunza kwamba you are not only a man, ukikula ugali unashiba, mimi ni mwanaume, or with nguvu za kupigana. No, you should also be a fire, a warrior, a spiritual warrior. So you should also stand as a man in your family and say, this disease cannot control my children. This situation is not there to control my wife. This situation is not there to pull us down. Should arise in prayer and be a man of warfare, a man who can stand and command things and stand with the word of God and lead others and mentor your house, because they helped us to learn and to understand that when you are a man, with that mandate that the Lord has given you, is also to stand for the family and make sure that the family is healthy spiritually, is healthy physically, is also healthy mentally, because the family is the first church. That's what we gain as understanding, that when you are doing well in your family, the church will stand. So being a man is also supporting your family, stand with your family, also make sure that everything is going okay, because when the family is strong, the church also is strong. So God bless you, man of God, Pastor Baleke, for coming to this conference. Thank you, Winnipeg Swahili TV, for making sure that this conference, everyone can hear from it. Wherever they are, they will receive this message, they will understand all these teachings. I know that the Winnipeg Swahili TV was here just to help us to record this sermon, to record these teachings. So you may also receive it, you may gain it also. So God bless you, Winnipeg Swahili TV. It's a big TV here in Winnipeg. It's a big TV here in Canada. So thank you for those speak Swahili. Mungu awabariki sana, Mungu awatende mema. Ukitaka kufuata huu ujumbe ama kupata zingine ujumbe ambao tutakuja baadaye, sababu tuna mikutano mingine ambayo tutaifanya na yote itapita katika mtandao wa Winnipeg Swahili TV. You first of all like this TV, comment something below this video. Also share this video. It may save the life of someone. It may also encourage someone where he is. So God bless you for watching this TV. God bless you for doing the subscription. God bless you also for being a man. This is our month, the month of fathers. So God bless you and enjoy the rest of your day. Happy Father's Day. Mungu awabariki.
Amen.
Ministries hapa Winnipeg, na ninashukuru sana kwa siku ya leo ambayo tumekuwa na mtumishi wa Mungu, mchungaji Pastor Guillaume ametubariki leo, na tumesikia kabisa ile manda Mungu ametupatia sisi wa baba wanaume, ya kwamba tumepewa mandate fulani na tuna nguvu na tuna pouvoir, mamlaka Mungu alitupatia gisi sisi wanaume. Ile njo tulikuwa tunazungumzia leo. Tulikuwa tunazungumzia leo na tumesikia kabisa ni ya maana sana. Na mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wa walimu na niligusia vitu vitatu. Kitu ya kwanza niligusia kwamba Mungu ametuumba kwa mfano wake. Na wewe kama ni mfano wa Mungu, unajua ya kwamba wewe mwanaume ndani ya nyumba yako unaleta Mungu. Nyumba yako kama hamuna Mungu ni makosa yako wewe papa, wewe bwana. Ile ni kitu ya pili. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili ni kwamba Mungu ametupatia mamlaka ya kudomine. Sijui mudomine, kutawala.
Utawala.
Sisi ni watawala. Hapana kuwa mwanaume ambao unalialia, huku unalia sasa bibi huyu bibi ananizoea bibi nini. Hata mtumishi wa Mungu alisema hapa, ukiingia mnyumba unakuta bwana yuko anasema mimi ndio baba wa hii nyumba, mimi ndio mwanaume.
Haupashi kujitambulisha.
Ni kusema ya kwamba hauyajua na hauhitaji kujitetea kusema mimi ndio bwana, ni kwa matendo yako, ni kwa vinyuko unafanya, na mpaka tena watoto yako bataelewa ya kwamba baba haiko.
Haujui kama wewe ni.
Baba haiko, yani vitu haviendeki. Mimi watoto wangu wanakuwaka kabisa, nikikuwa fasi ninaendaka Afrike na unasikia mtoto wangu ananiambia, ananiita kusimu, papa maziwa haiko.
Hai.
Banajua ya kwamba papa ndio ananunuaka maziwa.
Ndio nanunua maziwa.
Banapiga kusimu, niko katika safari. Kusema batoto yako banapasha jua ya kwamba baba ni nani katika nyumba. Na kitu ya tatu niligusia ya kukua responsable, kukua Ukuwe na jukumu.
Kujukumika ya. Yes.
Una jukumu wewe, uko mtu ambaye kila kitu yote una jukumu, na usiwe mtu yenye uko unalialia ya kwamba sema no vitu haviendeke, ya kwamba hiki kitu haiendeke. Ni wewe njo na jukumu. Na gisi Papa Baleke naye aligusia hapa swali ya mzuri sana, hata watu hawakuelewa mzuri, lakini najua kwamba ilikuwa swali mzuri ya kusema ya kwamba na ilikuwa tena ya kusema ya kwamba kwa nini
Mwanamke akishida, mwanaume anayesidi, ilikuwa na swali mbili ama
mwanaume akishindwa, kwa nini wanasemaka aseme mwanaume akishindwa
akioa vibaya anaanza jehanamu.
akiwa vibaya anaanza jehanamu.
Jehanamu.
Unajua ile ni kweli, mtumishi wa Mungu aligusia ile kwa sababu watu wengi wakishaoa vibaya, na kweli juu nakutaka hata mkanisa mtu anashindwa kukuya kukanisa. Tushawahi kuona hata mwa kanisa letu, unasikia mtumishi ase pastor mimi anakuita usiku, mimi sitahubiri. Mimi sitahubiri. Kwa nini sitahubiri? Sasa tulikorogana. Mimi sitaenda, mimi sitakuwa natumikia Mungu na bibi aniheshimu. Na mimi siko na heshima mnyumba. Alafu ile vitu na inatusaidia. Mafundisho ya leo kwa jewa papa wenyewe mkukue, mumekosa vitu vya mingi sana, vya mingi sana.
Huruma sana.
Tunatamani tuko tunaandaa yengine, na tunajua hewa haikuwa mzuri nje, lakini tunatamani ya kwamba siku nyingine tutafanya mkutano ingine na wewe utakuwa, usikose, usikose kabisa. Sijui kama kuna swali lingine.
Mimi binafsi nashukuru sana, na kuna watu naweza kuambia asante kwa watu ambao walihusika.
Yeah. Oh, mimi nasema ndio. Mimi nasema asante sana ya kwanza kwa Mungu, ya pili kwa watumishi wetu hapa Philadelphia. Kwa sababu hiyo sio mawazo yangu. Unajua kama kanisa inaendelea, we mchungaji unajikutaka ya kwamba unafurahi na unakuta ya kwamba unaingia mkitu na unakisupport. Na mimi nasikia, mimi nafurahi kwamba watumishi ambao tuko nao wameandaa hii kitu na imeresiri. Asante sana kwa watumishi na asante sana kwa watumishi wengine waliotutembelea leo. Wakina ndawataja kwa majina.
Yes.
Pasteur Bahati alikuwa hapa, Pasteur Thomason alikuwa hapa, Minister Delphin, Pasteur Mika. Yani unakuta ile umoja wa watumishi wa ASSM walikuwa hapa na tukabarikiwa na watumishi na watu wengine na wageni walikuwa hapa na wababa wote. Na kitu kingine tulikula ile hatutakosa kushukuru wa mama wanatupigia juu na mimi najua bibi yangu kuna nifuata, mimi niko mimi kupiga na koka faible.
Tulikula. Lazima. Wapi? Hata mimi wamama wamejitahidi sana.
Kupiga tu kama Afrika wametupigia chakula wa mama, Mungu awabariki sana. Chakula tumekula ni nyenjo mulipiga, iko papa njo lilipiga. Asante sana kwa papa, kwa mama kujitoa katika ile kutupigia chakula. Mungu awabariki kiongozi wa mama, Mama Micheline, mama mke wangu na Mama Rosie na mama Haleluya, wamama wetu wa Philadelphia, Mungu awabariki sana. Mumetufanya bien, mumetufanya bien.
Eva.
Na mimi na profite kuambia wa papa, Happy Father's Day. Ni leo.
Father's Day.
Leo ni Happy Father's Day. Ni leo le 15.
Kesho, sio kesho.
Ni leo.
Sio kesho Sunday. Father's Day.
Ni kesho.
Kesho.
Ni kesho ebo. Niko avance mais Happy Father's Day.
Kwa kukupatia mke mzuri, Ale twende vigelegele. Mke mzuri, Mke murembo, Tena wakupendeza, ye. Tena mwenye busara, ye.
Tunayo. Harusi tunayo. Tunayo. Ndoa tunayo. Tunayo. Harusi tunayo. Tunayo. Ndoa tunayo. Tunayo. Harusi tunayo. Tunayo. Chezea Yesu. Cheza. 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 Ndoa tunayo. Tunayo. Cheza. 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 Wife material. Yeah.
Ametoka kwa Mungu.
Atafanana na wa dunia hii.
Ametoka kwa Mungu.
Atakuwa mwenye heshima.
Ametoka kwa Mungu.
Tena mwenye upendo.
Ametoka kwa Mungu.
Tena mwenye hekima.
Ametoka kwa Mungu.
Tena mwenye upendo.
Ametoka kwa Mungu.
Ndoa tunayo.
Tunayo.
Harusi tunayo.
Tunayo.
Ndoa tunayo.
Tunayo.
Harusi tunayo.
Tunayo.
Ndoa tunayo.
Tunayo.
Harusi tunayo.
Tunayo.
Cheza.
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 Cheza. Cheza.
Kama una mke wako basi mshike mkono twende.
Shika kabisa, shika twende.
Cheza. Bina ale bina. Bina ale bina. Bina ale bina. Vigelegele kwa Yesu. Kumbuka mpendwa, mke ni mpango wa Mungu. Oh, kakupa mke. Oh, baba muchunge. Oh, mke ni zawadi. Wapendwa watazamaji wa Winnipeg Swahili TV, nawashukuru wote sana kwa kuweza kujiunga pamoja nasi. Tulikuwa kwenye hapa katika Philadelphia Miracle Ministries na tunawashukuru wote ambao mlikuwa mnatufuata. Kumbuka mko nami Solomon Baleke kutoka hapa jijini Winnipeg. Kama kawaida yetu, sisi tunafanyanga vile ambavyo Mungu alitupatia tufanye. Tunafanya huduma ya Mungu kwa kuweza kufanya kile ambacho tunawezaga, Injili na mambo mengine. Kumbuka bado tunaendelea na mijadala yetu kwenye Winnipeg Swahili TV. Tuko kila mara kabisa, tunaendelea kufuatilia kila jambo lolote. Mungu wangu akubariki, mtumishi wa Mungu. Nakushukuru sana mchungaji Pastor Theo, Pastor Deo, Pastor Guillaume, Pastor Bahati, Pastor Thomason, Pastor wote ambao walihudhuria, Papa Daniel Depene, Frère Moise, Brother Rene Sefas na wengine wote ambao wamehudhuria kwenye kundi hili la wanaume na wengine siwezi kuwataja, ni wengi sana. So kwa hivyo Mungu awabariki, muendelee kutufuata. Tumeamuka kwenye Winnipeg Swahili TV ili tuendelee kufuata mengi, tuendelee kuzungumza mengi, tutawaletea mengi na mtaendelea kutufuata. I can say happy Father's Day kwa kila baba yeyote ambaye anayetufuata. Mungu akubariki, uwe baba mzuri na ujue madaraka yako kama baba. I love you so much. Call me Evangelist Solomon Baleke, mtangazaji wako wa Winnipeg Swahili TV. I love you. Ciao.
Winnipeg Swahili TV kutoka Winnipeg, Manitoba, Canada. Kazi yetu ni moja tu, kukuhabarisha na kukupa habari zote kutoka kona zote nne za dunia, ziwe habari za kimichezo ama za kisiasa na habari zote za kijamii. Sisi kazi yetu ni kuzifikisha kwako. Pia mijadala mbalimbali na mahojiano mbalimbali ya kijamii yote yanapatikana hapa, bila kusahau neno la Mungu na mengine mengi yanapatikana hapa Winnipeg Swahili TV. Hii ndiyo chaneli bora na chaneli pendwa na chaguo la watu wote wanaopenda habari za kijamii na habari zote kutoka kona zote nne za dunia. Winnipeg Swahili TV, kwa pamoja karibu tukupashe. Karibu Winnipeg Swahili TV, na pia unaruhusiwa kucomment chochote baada ya kufuatilia mazungumzo yetu ama mijadala na habari mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Pata elimu, ongeza maarifa na ubunifu mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Kuna mengi ya kukujuza kupitia hapa Winnipeg Swahili TV. Hakika Winnipeg Swahili TV ni chaguo la wote.